Taarifa ninazo na nikufahamishe tu kwamba uongozi wa Yanga wameweka wazi kwamba hawataki kurudia makosa ambayo wameshawahi kuweza kuyafanya kwenye masuala mazima ya usajili nyakati za nyuma. Hayatajirudia kwa kuwa wamejipanga kufanya mambo kwa utofauti. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kwamba makosa ambayo walifanya kwenye masuala ya usajili nyakati za nyuma hayatajirudia kwa kuwa wamejipanga kufanya mambo kwa utofauti. Na unapozungumzia makosa, maana yake ni kwamba pengine kusajili wachezaji ambao pengine unakuta hawana viwango au hawana hadhi ya kuweza kuichezea timu hiyo, na makosa hayo yametokea sana ndani ya hii misimu kama miwili hivi. Kumekuwa kuna hiyo changamoto ya wachezaji kusajiliwa na kuachwa. Hiyo ni kutokana na kutokujiridhisha kabla ya kuweza kuwasajili au kabla ya kuweza kufanya usajili. Hiyo changamoto imetokea sana. Sasa nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa ambao umekuwa ukitufuatilia kila siku na kila wakati kwenye taarifa zetu mbalimbali, na mimi niko tayari kukujuza na kukufahamisha kila ambacho kinaendelea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Na taarifa ni nyingi sana, na sasa hivi tetesi za usajili, ila tunafahamu kwamba bado michezo ya ligi kuu itaendelea na Yanga wana karibia kuweza kumaliza michezo yao, au tunaweza kusema kwamba ligi inaelekea ukingoni kuweza kumalizika, na Yanga atakuwa na mchezo kati ya tarehe 19, kwa maana kwamba mwishoni mwa juma hili watakuwa na mchezo dhidi yao na Ruvu Shooting, alafu baadaye watakuwa na mchezo na Biashara United. Yes, itakuwa ni siku ya Jumamosi, mchezo kati ya Yanga pamoja na Ruvu Shooting. Sasa bwana, taarifa nilionazo au taarifa zilizopo ni kwamba uongozi wa timu hiyo umeweka wazi kwamba makosa ambayo walifanya kwenye masuala ya usajili nyakati za nyuma hayajatajirudia kwa kuwa wamejipanga kufanya mambo kwa utofauti. Makosa ambayo wameshawahi kuweza kuyafanya kwenye nyakati za nyuma, hayo hayatojirudia tena kwa sababu wamejipanga kuweza kufanya kitu cha tofauti. Na ukizungumzia miongoni mwa masuala ambayo alishawahi kuweza kuyafanya ni pamoja na usajili baadhi ya wachezaji ambao waliweza kuweza kusajiliwa hivi karibuni, ni pamoja na Waziri Junior ambaye amefunga bao moja na hana nafasi katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Kwa hiyo utagundua kwamba alisajiliwa au Yanga walimsajili bila ya kuwa na malengo kwa nini wanamsajili mchezaji kama Waziri Junior. Ndio tunaweza kusema tafasiri hiyo, au tunaweza kusema kwamba walisajili mchezaji ambaye pengine hawakuwa wakimuhitaji kwa wakati huo, alafu akaweza kuweza kusajiliwa au waliweza kuweza kumsajili. Na pia kipindi hicho hicho kuna wengine ambao waliachwa au Yanga waliwatema ili kuweza kupisha sasa nafasi za hao au hao waweze kuweza kuchukua nafasi zao. Kwa hiyo ukifuatilia utagundua kwamba wameacha wachezaji wengi. Kwa mfano ambao waliachwa licha ya kuweza kufanya vizuri, mtu kama David Molinga Falcao ambaye alikuwa ni mshambuliaji aliletwa na Mwinyi Zahera aliyekuwa kocha wakati huyo na ndani ya kikosi cha Yanga. Na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, kwa mujibu wa chanzo cha Salehe Jembe, amesema kuwa kwa sasa wameanza kuwatazama aina ya wachezaji ambao wanawahitaji ili kuwasajili, ila hawatafanya makosa kama zamani. Aina ya wachezaji ambao wanawahitaji ila hawatafanya makosa kama zamani. Na mnukuu hapa Hassan Bumbuli kama ambavyo alivyonukuliwa, anasema tumefanya makosa nyakati za nyuma, hivyo kwa sasa, hivyo kwa wakati huu hali hiyo haitajirudia kwa sababu tumempa jukumu la kufanya hivyo kocha Nasreddine Nabi. Kwa sasa haitajirudia kwa sababu tumempa kocha jukumu hilo. Wale wachezaji ambao watakuwa na wahitaji basi tutawasajili kwa mujibu wa kocha.
Hao ina maana kwamba moja kwa moja wataingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa wale ambao sisi tutawaona, tutamwambia mwalimu na kutazama ripoti yake kisha tutazungumza. Ndivyo ambavyo ameweza kuweza kunukuliwa Hassani Bumbuli. Hapa pia limekuwa likizungumziwa swala la scouting, kwa maana ya watu ambao wanafuatilia wachezaji kabla ya kuweza kuwasajili au kabla hawajasajiliwa, swala la scouting. Lakini pia baadhi ya watu walijudge na kuhoji kwamba ni nani ambaye anafanya usajili ndani ya Yanga. Walikuwa wanauliza, wakawa wanahoji kwamba kama ipo kamati ya masuala ya usajili, basi kamati inatakiwa iwe inahojiwa wakati mwingine kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wamekuwa wakisajiliwa, alafu wanakuja hawaonyeshi kile ambacho pengine watu wanakuwa wanatarajia kwamba watakionyesha, au matarajio ya wengi yanakuwa ni kwamba mtu anayeletwa ni hatari, lakini unaweza kushangaa mara baada ya kuja ni mtu wa kawaida na hawezi kuwa na performance kama ambavyo wengi walikuwa wakifikiria au matazamio ya wengi ambavyo yalikuwa. Kwa hiyo kwa kipindi hiki au kwa nyakati hizi, Yanga wameweka wazi kwamba swala zima la usajili hawatarudia tena makosa, na ili kuepuka makosa hayo basi wamemwachia kocha Nasreddine Nabi kuweza kufanya usajili kwa maana ya wachezaji ambao atawapendekeza au wale ambao watapendekezwa kulingana na ripoti yake ndio ambao wataweza kusajiliwa au ndio ambao wataweza kuletwa ndani ya Yanga. Big up kwa Fumo Bagamika. Fumo Bagamika, big up sana kwako. Asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Na pia big up kwa Zaruna Mwanajimba. Zaruna anasema kwamba Faridi Musa wamwache kabisa, ndivyo ambavyo ameandika. Sasa Zaruna sijamuelewa vizuri kwamba wamwache kwa maana ya kumtema au wamwache aendelee kuweza kusalia ndani ya timu hiyo, kwa maana ndani ya Yanga, ndicho ambacho amekiandika. Haya, big up sana kwa Easy Van. Haya, big up sana kwa Mwamba bwana. Sema labda ajibu, lakini Mkude tunampiga pini mpaka mkataba wake uishe. Anasema acha guse benchi mpaka akome. Haya, big up sana kwako bwana Mwamba, Israel, Easy Van na wengine wengi ambao tutaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa nyumbani Voice Kitaa TV. Jiunge pia kwa kusubscribe. Mimi niko tayari kuweza kufahamisha kila ambacho kinaendelea baadaye tena.